Naamini tutaona mambo mazuri, naamini tutapata mshindi kihalali, na kesho tutakuwa wote katika kutoa zile zawadi. Na hii dhana hasa halisi sio zile zawadi, lakini ni umoja wetu, ni namna ambavyo sisi tunaweza kuthaminika zaidi kama ambavyo sekta zingine zinavyothaminika. Kuna changamoto nyingi nimezisikia, lakini labda tu niwaambie, kazi kubwa ya serikali ni kuwezesha, ni kutoa huduma, ni kuonyesha njia, ni kusimamia sheria. Kero kubwa nilipofika mimi wakati nimechaguliwa, kero namba 1 ilikuwa sio soko lenyewe, ilikuwa ni barabara inayokuja kwenye soko. Kila mtu anasema na barabara yetu mheshimiwa ile. Sasa barabara hiyo tunawatengenezea, na kufikia mwaka kesho mwanzoni barabara itakuwa iko vizuri kabisa, tena ya kiwango cha juu, ya kiwango ambacho kwa barabara ya kawaida hii thamani yake ni kama mara mbili mara tatu, kwa sababu itakuwa na mfereji, baadaye itaweka na taa. Kwa hiyo sababu ya barabara itakuwa sasa haipo. Tutakuja kwenye kero namba 2 ya kuweka masuala ya uongozi yakae vizuri, au sio jamani? Masuala hayo yakae vizuri. Tutakwenda phase ya 3 ya kuhakikisha kwamba mahala hapa tunapabadilisha panakuwa na mandhari nzuri, panaweza pakavutia wawekezaji, nyinyi mkaongezewa thamani ya kile ambacho mnakifanyia kazi. Ndio lengo hasa la wawekezaji. Kwa hiyo tunaposema wawekezaji, naomba wengine wasipate wasiwasi kwamba tutaondolewa, tutafukuzwa. Hapana. Uwekezaji tunataka kuweka katika mithili mizuri kabisa ya kwamba tutapata boti ili watu wakavue samaki mbali zaidi, boti za kutosha. Lakini tutatengeneza sura nzuri mbele ili tuvutie wale wateja wanaweza kununua samaki kwa bei kubwa zaidi. Mazingira yanavutia watu wa aina fulani. Ukitaka ongeze thamani ya kitu chako, ni lazima na mandhari yako yapendeze, yaendane na yule mtu unayemvutia. Sasa kama barabara itakuwa nzuri, na lengo letu sisi tuvutie watu wengi sana wa Masaki Oyster Bay wapate samaki fresh, basi na mazingira yetu hapa lazima yapendeze ili tuweze kuvutia watu wa aina fulani, sio kwa maana ya kubagua, kwa maana ya kibiashara. Kwa hiyo kila mtu biashara inapoongezeka na wenyewe wanafaidika. Biashara ikiongezeka huku, mama ntilie nao watafaidika zaidi, na wengine watakuwa huku na wengine watafaidika zaidi. Kwa